Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa ambayo hii bwana inahusiana na mmoja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz, namzungumzia Hamisa Mobetto. Huyu hapa ni mwanamitindo na mfanyabiashara na pia vile vile ni mama D Dylan ambaye ni mtoto wa tatu wa Diamond Platnumz, mtoto wa kiume huyo wa Diamond Platnumz, mtoto mwenye asili ya Tanzania, nikimaanisha kwamba baba ni Mtanzania na mama pia ni Mtanzania. So Hamisa Mobetto bwana ni kwamba amehusishwa katika mahusiano na watu tofauti tofauti, hususan ukiachana Diamond Platnumz, pia vile vile amehusishwa na mahusiano na moja kati ya wamiliki wa media ya EFM, na pia vile vile hivi sasa bwana kulikuwa kuna maneno ya chini chini ambapo watu wengi sana walikuwa wanazungumzia. Inasemekana kwamba Hamisa Mobetto bwana ana date na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa Dar es Salaam ambaye si mwingine ni mmiliki wa maduka tofauti tofauti ya nguo na pia vile vile record label ya Too Much Money. Hapa namzungumzia Vunja Bei, yani Fred Vunja Bei. So ni kwamba bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba siku ya leo kuna video imesambaa sana katika mitandao ya kijamii hususan kule Instagram. Ni kwamba kila unapoenda kila page ya udaku utakayoingia Instagram lazima utakutana na habari hiyo inayohusiana na Mobetto pamoja na Fred Vunja Bei. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hii issue bwana ilishakuwaga, hizi rumors zilikuwepo tokea kitambo, na pia vile vile ni kwamba watu walikuwa wanazungumza na kusema kwamba mpaka aliimbwa mpaka kwenye nyimbo, kama unaifahamu ile nyimbo ya Wapi, nyimbo ya Baddest na Whozu, kuna mstari waliuliza kwamba Vunja Bei na Mobetto eti ni mtu na shemu, wakajibu wapi. Yani it means kwamba kuna kitu kinaendelea, na ukiangalia vizuri kweli kabisa ukimcheki mtu kama Whozu, Whozu ni moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya Too Much Money, ambapo lebo hiyo bwana katika uongozi yupo Fred Vunja Bei. So vitu ambavyo vilivyo happen hapo ina maana kwamba kuna uwezekano kwamba kulikuwa na ukweli, lakini video iliyotoka hivi karibuni iliyotoka siku ya jana ndipo imekuja kuconfirm, yani imekuja kuthibitisha kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea kati yao. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba nilishakuleteaga update. Kama uko karibu na channel yetu utakuwa unakumbuka kuna update nilishawahi kuileta. Nilizungumzia swala zima la video ambayo Hamisa aliposti katika Insta story yake pale juu, ambapo kuna mtu alikuwa anamgusa usoni, yani kuna mtu alikuwa anamshika usoni hivi, na mkono ule uliokuwa unamshika ulikuwa ni mkono wa kiume na ulikuwa una pete mkononi, yani pete ya ndoa. So watu wakawa wanasema kwamba kwa jinsi walivyocheki ule mkono pamoja na zile filter, lakini still wakawa wamegundua kabisa kwamba ile pete na ule mkono ni wa Fred Vunja Bei. So hii video ambayo imetoka siku ya jana ndiyo kama vile imekuja kuthibitisha au kugonga muhuri kabisa, kuweka kabisa mambo bayana kwamba kweli kuna uwezekano huo. So tumepita katika moja kati ya page za watu wadaku huko Instagram. Huyu ni Karima Story amepost afu akaweka ule mstari ambao umeimbwa katika wimbo wa Whozu na Baddest, ambapo akaandika pale chini kwamba eti Vunja Bei na Mobetto ni mtu na shemu, basi kuna watu wataona wivu, akaweka pale emoji za kucheka. So comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu akiwa na comment maoni yake kuhusiana na swala hilo, ambapo kuna mtu akasema kwamba Hamisa bwana anacheza na fursa, homkuti na mwanaume makapuku. Huyu ni mtu anaitwa Diana 3966 amesema kwamba Hamisa huwa achezei fursa na uwezo ukamkuta na wanaume makapuku, achelewi kudaka mimba, yani watoto wake watamshukuru sana wakikua. Ni kwamba huyu hapa amekuja kuzungumzia situation ya Hamisa Mobetto. Ni kwamba Hamisa Mobetto anasema kwamba uwaga cheki na yani uwaga date na wanaume ambao hawana pesa. Yani yeye ana date na wanaume ambao wana pesa, kwa sababu ni kweli ukitazama mtu kama mtoto wake wa kwanza kabisa amezaa na Mmiliki wa lebo, mmiliki wa media ya EFM ni mtu ambaye yuko vizuri kiuchumi. Mtoto wa pili amezaa na Diamond Platnumz, naye pia the same applies, ni kwamba yuko vizuri vile vile kiuchumi. Na hata huyu kama sasa hivi anaonekana yuko karibu na Fred Vunjabei, ni mtu ambaye pia vile vile yuko vizuri kiuchumi, ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kwamba iwapo kama Hamisa Mobetto akipata ujauzito pia kwa mfanyabiashara huyo, kama kweli hawa watu wako katika mahusiano, ni kwamba mtu huyu hapa alikuja akacomment na kusema kwamba watoto wake watakuja kumshukuru sana kwa sababu hawatopata shida, kwa sababu baba zao wote wana uwezo mzuri wa kifedha. Hiyo ilikuwa ni comment moja tu. Kuna huyu hapa anaitwa Cappuccino Toto ameandika kwamba kukula wakulane wao, wivu tuone sie inahusu, hebu kuwa serious bana. Ni kwamba hapa Karima Story alisema kwamba kuna watu wataona wivu kuhusiana na hiyo mahusiano hayo mapya ya Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei. Kwa hiyo hapa akaja ku comment na kusema kwamba kukulana walane wao, alafu wivu tutaonaje sie inahusu, hebu kuwa serious bana. Alafu kuna mtu hapa akasema kwamba mimi napenda sana tabia ya Hamisa Mobetto. Huyu anaitwa Biasha 28. Kuna mtu hapa akasema kwamba huyu hapa anaitwa Mwajei. Mwajei yeye ndo akaja akadondosha sasa issue ambayo imetokea sasa kwa upande wa pili. Nazungumzia upande wa pili kule kwa mama mkwe wake Hamisa Mobetto zamani, ambaye anakwenda kwa jina la Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye kiukweli kwa namna moja au nyingine huwa hawaelewani kabisa na Hamisa Mobetto, na inasemekana kwamba walishawahi kugombana vibaya mno. So huyu hapa amekuja akaandika kwamba huyu Mwajei akaja akacomment kusema kwamba nenda kwenye Insta story ya Mama Dangote utaona, akaweka pale emoji za kucheka. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye Insta story kule ya Mama Dangote, bwana Mama Dangote naye pia kuna ujumbe wake kule ameachia, na ujumbe huo ameuposti randomly, lakini watu tayari wakawa wamesha connect dot na ku connect na ile tukio ambalo limetokea huku la Hamisa Mobetto, ambapo linamuonyesha, kuna video inamuonyesha akiwa yuko sehemu fulani hivi ya starehe, akiwa karibu kabisa akiwa karibu sana na mzee mzima Fred Vunjabei. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba Mama Dangote ashafanya yake Insta story yake huko. Huyu anaitwa Kieyusha ameandika hivyo kwamba Mama Dangote ameshafanya yake huko Insta story. Kuna mtu hapa amesema kwamba wataachana tu, huyu ni jeshi la Baba Levo. Kuna mtu akasema kwamba amekosa soko, Diamond amtaki, miaka 12 yuko chini, woi hata juju za Nigeria zimegoma, maskini atulie, ale la sivyo ataimba starehe ya Ferooz soon. Ameandika hivyo huyo mtu kwamba inasemekana kwamba mahusiano ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz yamedumu kwa muda mrefu sana, toki kama takriban hata miaka 12 inaweza ikawa inafika, kwa sababu hata ukitazama wimbo wa Moyo Wangu utaona mule ndani video vixen alikuwepo. Katika wale ma video vixen mule ndani mmoja wapo alikuwa ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo it means kwamba Hamisa Mobetto alikuwa akifahamiana na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. So ni kwamba kuna mtu hapa amemshauri kwamba atulie, vinginevyo ataimba ninao wimbo wa Ferooz, ikiwa anamaanisha kwamba asije akapata magonjwa. Kwa hiyo ni kwamba sasa tumepitia pia vile vile ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ili tujue kwamba Mama Dangote naye pia alikuwa na lipi la kusema, kwa sababu comment nyingi sana zimekuwa zikielekeza kwamba watu waende huko kwa Mama Dangote wakaone alichokiposti. Na kweli ni kwamba Mama Dangote bwana naye pia hajaliacha ile swala lipite. Bisandra mwenyewe akaja naye pia huku katika Insta story yake ameposti, kuna posti pale bango tena, kaposti bango alafu akaweka emoji tatu pale za kucheka sana. So ni kwamba bango hili ambalo ameposti Mama Dangote ambalo linasemekana kwamba hili bango linahusiana kabisa na situation ambayo imetokea kule mahusiano mapya hayo ya Hamisa Mobetto na tajiri Fred Vunjabei. Ni kwamba huku bwana Mama Dangote ameposti bango ambalo limeandikwa hivi: utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga. Narudia, Mama Dangote ameposti kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga. Baada ya hapo akaweka emoji tatu za kucheka sana, ikiwa inamaanisha kwamba inasemekana kwamba Mama Dangote amemjibu Hamisa Mobetto kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, afanye kazi Afanye kazi, aache kudanga. It means kwamba Hamisa Mobetto asije akafikiria kwamba akiwa karibu au akiwa na mahusiano ya kimapenzi na matajiri ndivyo naye pia atapata pesa zaidi au atakuwa tajiri. Aache hayo mambo, afanye kazi. So huu ni ujumbe ambao ameuandika ameposti Mama Dangote katika Insta story yake ambayo inasemekana kwamba unamhusu Hamisa Mobetto kwa namna moja au nyingine. Hebu dondosha maoni yako na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.